Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, lakini pia na kufuatilia mafundisho haya. Leo Mungu ametupa neema na leo nataka tujifunze unawezaje kuwa na mwili usioharibika unapokuwa hapa duniani ili mwisho uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Watu wengi hatujui kanuni, hatujui jinsi Mungu atakavyofanya na hatujui jinsi tutakavyoishi na huo uzima wa milele ukoje na tutakuwa wa aina gani, na kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu wa hapa duniani tutaishije milele. Wengi wanajiuliza hayo maswali, kwa hiyo hawajui, hawafahamu na waelewi wafanyeje. Lakini leo nataka nikupe habari njema kwamba unyakuo unaozungumziwa, kubadilishwa kunakozungumziwa, lakini pia kutembea katika nguvu ya Mungu kunakozungumziwa au kutoharibika kunakozungumziwa ni kitu ambacho kipo, kinaendelea na kinajulikana. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari kuanzia wa 50 mpaka 58, nataka nikusomee, lakini kabla ya kukusomea lazima tuelewe kwamba miili hii ya damu na nyama tulionayo duniani haitorithi ufalme wa mbinguni. Lakini pia miili hii ya damu na nyama ni miili inayotokana na udongo ambayo ni ya Adamu. Lakini Yesu Kristo alikuja kwa mwili usioharibika ambao ulitoka mbinguni ukakaa ndani ya tumbo la Mariamu. Baada ya kuzaliwa, ule mwili ukateswa, ukafa duniani, ukazikwa, ukaondoka, ukabadilishwa. Ndio maana Yesu kipindi anafufuka, mwili ule wa zamani haukuonekana kaburini, ila ulibadilishwa na malaika. I mean, ulibadilishwa na Roho Mtakatifu. Sasa na sisi ndo hivyo hivyo tutakavyokuwa. Wale ambao wanakufa katika upendo wa Mungu, na wao wanabadilishwa. Lakini wale wanaokufa kwenye dhambi, miili yao inabaki inaoza, kwa hiyo roho zao zinaenda kuhukumiwa. Lakini wale ambao wanakufa katika Mungu, ina maana miili yao ya kidunia inabeba kutoharibika. Kuna ambao wamesha kufa kimwili, miili hii ya damu na nyama, lakini wamebadilishwa, wamepewa miili ya kutoharibika. Lakini wale ambao watakuwa duniani siku hiyo ya mwisho, ina maana Yesu Kristo atawabadilisha. Kwa hiyo si wote watakao kufa kabisa duniani. Ina maana kuna watu watabadilishwa moja kwa moja, lakini kuna watu ambao walishakufa siku ya mwisho ya kiyama, ina maana wale na wao watabebeshwa au watavalishwa miili mipya. Sasa nataka nikufundishe hapa kitu ambacho utaweza kukijua. Twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya 15 kuanzia mstari wa 50 mpaka 58. Maandiko yanasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kuurithi kutoharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutolala sote, lakini sote tutabadilika. Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huo uharibikao uvae kutoharibika. Yani sharti mwili huu unaoharibika wa damu na nyama uvae kutoharibika, kama jinsi mwili wa Yesu Kristo ulivyokuwa wa kuharibika. Alafu alipoingia kaburini akakaa siku tatu, akavaa kutoharibika, ule mwili ukaweza kupaa mbinguni. Huo mwili ukaweza kuwa unaenda sehemu yoyote bila kuzuiliwa na chochote, maana ni mwili wa rohoni. Tunaachana na mwili wa mwilini. Huu mwili wa mwilini ni mwili ambao hauna nguvu ya kuweza kupotea kwenye ulimwengu wa roho, hauna nguvu ya kuweza. Lakini Yesu kipindi miujiza anafanya, labda kutembea juu ya maji, ina maana alikuwa anabadilishwa kwa sababu alikuwa na nguvu ile ya Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo alikuwa anambadilisha. Alipompandisha mlimani akambadilisha, akavaa ule mwili. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anatembea na mwili huo huo wa kutoharibika, ili sasa alibaki na huo wa kuharibika, ili uteseke, uangamie, ili alipe gharama ya dhambi ya Adamu, alafu ule mwili wake ubadilishwe Ili sasa uje ukae ndani yetu kupitia Roho wake, ili na sisi tuwe warithi wa miili isiyoharibika, ili tuwe mali yake, ili mwisho wa mwisho tuje kuurithi, maana alitununua kwa damu yake, yani alitununua kwa Roho wake. Sasa haya ni mambo ambayo lazima ujifunze uyaelewe zaidi, na hapa maandiko yanaendelea kusema kwamba maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, nao huu unaokufa uvae kutokufa. Kumbuka nasoma Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 50 mpaka 58. Sasa mstari wa 54 anasema basi huo uharibikao utakapovaa kutoharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapotimia lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Kwa hiyo mauti ni adui wa mwisho ambaye Bwana Yesu atamhukumu, na atamhukumu kwa kuiondoa mauti ndani yetu. Yaani roho yule yule ataondoa mauti ndani yetu, wale ambao wameurithi ufalme wa Mungu, ambao wametembea katika neno la Mungu. Kwa hiyo roho yule yule aliyemfufua Lazaro, aliyemfufua Yesu Kristo akambadilisha, na sisi atatubadilisha tutoke kwenye kutoharibika, tutoke kwenye kuharibika, tuwe kwenye kutoharibika. Yaani hapo ndipo mauti itamezwa na kushinda. Na mstari wa 55 anakuambia, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi. Unaona kwamba ili upate uchungu na uje kupata mauti hapa duniani na maisha baada ya hapa duniani ni dhambi. Unaona, kwa hiyo dhambi si kitu cha kuonea haya. Kama ni mzinzi, kama ni muuaji, kama ni dhalimu, kama ni mchawi, kama ni mbea, kama ni muongo, kimbia hayo mambo mapema, maana hayo yatafanya uje uharibike hapa duniani, uharibike, lakini mwisho wa mwisho uje na mbinguni uharibike. Ndio maana mtu mmoja siku moja akamkimbilia Yesu, akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akaniambia, kwa nini kuniita mwema? Mwema ni mmoja tu ambaye ni Mungu. Lakini kwa nini pale Mungu Yesu aliamua kusema hivyo? Kwa sababu bado alikuwa duniani na watu walikuwa wanaona ni kama ana mwili wa kuharibika, mwili unaoharibika. Kwa hiyo ndio maana akataja Mungu, lakini Mungu Baba, Mwana na Roho. Kwa hiyo alitaja hivyo ili akionyesha kwa kibinadamu. Sasa alivaa kama ubinadamu. Kwa ubinadamu ina maana hakuna mwema, ila mwema ni Mungu, na ndani ya Mungu na yeye alikuwemo, maana Mungu yupo neno ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Kristo tuseme, alafu yupo pia na Roho na Baba. Kwa hiyo akasemaje, kama unataka uzima unazijua amri za Mungu: usizini, usiibe, useme uongo, usiwashuhudie jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, na mheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo akasema nimezishika. Akasema kama umezishika vizuri, ina maana utaurithi uzima wa milele. Lakini ili uwe mkamilifu, nenda uze yote ulionayo uwape maskini, alafu njoo unifate. Kwa hiyo kuna kanuni kwenye maisha na kanuni ya uzima wa hapa duniani usiweze kushambuliwa na mabaya, alafu na mbinguni upate uzima wa milele ni kuiacha dhambi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 27 anakwambia dini safi isiyo nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa.